Tena nasema furahini, upole wenu na ujulikane na watu wote. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane kwa Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote iwahifadhi mioyo yenu na nia zenu. Kwa hiyo unatakiwa kila wakati ufurahi, kila dakika ufurahi bila kujali ni kitu gani umekutana nacho. Shika neno. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kituo cha kushukuru. Tumeingia sasa katika mbingu mpya na nchi mpya kwa uhalisia wake, maana hapo ndipo pana kushukuru. Lakini pia nataka tumshukuru Mungu kwamba bila kuangalia matendo yaliyoko mitaani, shika neno, bila kuangalia matendo yaliyoko kwenye ukoo, kabila, lugha, jamaa, basi nataka uamini kwamba taifa ni urithi wa Mungu na pia ni takatifu. Usiangalie vilabu vya pombe, usiangalie kasino. Wewe unatakiwa tu ujue Mungu ameliweka jina lake mahali hapa, na unatakiwa ujue yupo analithibitisha jina lake. Mwambie Mungu nakushukuru Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakuinua. Ni Bwana unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako zinatisha. Ninakutukuza na kubariki na kuhimidi na kuinua kwa ajili ya wema wako na rehema zako, hakuna kama wewe. Tunakubariki, tunakutukuza, tunakuinua, maana umeonekana kwa namna ambayo haijawahi tokea. Baba, tuseme nini kama sio kubariki na kutukuza? Tuseme nini kama sio kuinua? Umeonekana kwa namna ambayo haijawahi tokea. Baba, tunakushukuru, tunakuinua, umeonekana kwa namna ambayo haijawahi tokea. Tunakushangilia ni Bwana kwa damu yako imekuwa bure. Naomba niigize kwako jambo ambalo sijawahi kufanya. Naomba tushukuru Mungu kwa ajili ya uongo unaoendelea kwa ajili ya kanisa. Umesikia nilichosema? Tushukuru kwa ajili ya nini? Ajili ya uongo juu ya kanisa na mpako mafuta. Wala usiseme nateketeza, sema nashukuru. Alafu nataka tushukuru kwa ajili ya uongo juu ya ibada ya kesho. Kwa ajili ya uongo unaoendelea kuhusu ibada ya kushukuru. Sababu mimi ninachojua neno linasema katika Kumbukumbu 28, 47, 48 kwamba usiposhukuru wakati Mungu amekupa vingi, anakupika nini? Sasa kama sisi tumesema tunashukuru, nyinyi mkasema vitu vingine, tushukuru tu, si ndio? Mbona sisemi natubu au nateketeza na angamiza? Nitashukuru tu kwa ajili ya uongo. Sio kama umeelewa. Alafu Mungu mwenyewe tunayemshukuru atajua cha kufanya. Ndio mtajua nguvu ya kushukuru sasa. Lakini nyinyi badala ya kushukuru mnaomba. Tukisema shukuru nyinyi mnaomba badala ya kushukuru. Kushukuru maana yake kusema asante. Sio kusema naomba mkate. Ukishukuru unasema naomba na kushukuru kwa ajili ya nini? Ya mkate. Sasa mimi nikisema nimeshukuru, nyinyi msema naomba mkate. Huko sio kushukuru. Sawa eh? Mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua kwa ajili ya shukrani. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako yanatisha. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Baba, tunakupenda kwa ajili ya mambo makubwa mazuri ambayo umetutendea. Ubarikiwe, utukuzwe, uhimidiwe, ushukuriwe. Baba, tunakupenda kwa ajili ya rehema zako na upendo wako. Hakuna Mungu mwaminifu na mzuri kama wewe. Tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusujudia. Umeonekana kwa namna ambayo haijatokea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako Kitu kimeandikwa kwenye moyo kinaitwa nini? Gombo la chuo. Kuna taratibu, kuna mila, kuna desturi za kabila, za lugha, za jamaa ambazo zimeandikwa kwenye moyo bila wewe mwenyewe kufanyaje? Kujua. Sasa lazima nataka nisome hapa hiyo mstari ili tukisha ianua kwenye moyo wa kila mmoja, hapo ndipo sasa tutatamka mambo mbalimbali ambayo Mungu ametutendea, tumwambie Mungu asante. Sawa eh? Nasoma ile Yeremia 36 mstari wa 4, anasema, twaa gombo la chuo ukaandike ndani yake maneno yote niliyokuambia juu ya Israeli na juu ya Yuda na juu ya mataifa yote, tangu siku ile niliponena nawe, tangu siku ya Yosia hata siku hii ya leo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ulivisikia tangu ukiwa tumboni mwa mama vimeandikwa kwenye nafsi yako, sawa